Tujifunze katika njia ya mafundisho iwe tofauti na mahubiri ili tuweze kula. Somo linasema muda. Somo linaitwa muda. Amen.
Amen.
Muda, muda, M-U-D-A, muda. Somo linaitwa tu muda. Na msingi wa somo hili linatuambia kwa habari ya jifunze kuthamini na kuheshimu maamuzi ya muda. Jifunze kuthamini na kuheshimu maamuzi ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Narudia tena kwa wale wanaoandika, jifunze kuheshimu na kuthamini maamuzi ya muda. Kumbe muda unaamua. Muda una maamuzi yake. Mwanadamu anaweza kufanya maamuzi ya kwake, lakini muda unaweza kufanya maamuzi kuliko mwanadamu. Somo hili linatuambia jifunze kuheshimu maamuzi ya muda. Kile ambacho unatamani kitokee, jifunze kuruhusu maamuzi ya muda yapate nafasi moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Wacha tusome kitabu cha Mhubiri ambacho najua watu wengi sana walishasoma. Inawezekana kama hujasoma umesikia. Kama hujasikia basi usikie leo. Amen. Mhubiri 3. Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 3 kuanzia ule mstari wa kwanza na wa pili tu. Tutasoma wa kwanza, wa pili, tutasoma kadiri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza. Kitabu cha Mhubiri 3. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Mhubiri 3. Kitabu cha Mhubiri 3. Tutasoma mistari hiyo michache. Amen.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Kwa nini tunaambiwa tujifunze kuheshimu maamuzi ya muda? Kwa nini muda unaonekana kwenye somo hili ni kiumbe kinachopewa nafasi kama mwanadamu? Muda. Kitabu cha Mhubiri 3. Muda, kwamba uyaheshimu maamuzi ya muda. Muda unaweza kuamua kumbe. Kumbe muda una maamuzi. Haleluya. Kwa nini muda una maamuzi? Kama mwanadamu anapanga mambo yake, kwa nini muda una maamuzi? Muda ni lango ambalo Mungu mwenyewe analitumia katika kupanga na kuratibu mambo ambayo anataka yatokee kwetu sisi wanadamu. Muda ni lango ambalo Mungu mwenyewe analitumia kuratibu au kupangilia yale mambo ambayo Mungu anataka yatokee kwetu sisi wanadamu. Mungu anatumia lango la muda. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano, mara nyingi mtu atakwambia huu ni msimu wa masika, ni kipindi cha mvua. Lakini anayepanga mvua sio mwanadamu, ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anatumia lango la masika ama lango la msimu wa mvua ili apitishe ustawi wa mazao na mambo yote aliyoyapanga kwa muda wa mvua. Anayapitisha kwa ajili ya nani? Anayapitisha kwa ajili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lango la muda linatumiwa na Mungu ili apitishe yale maamuzi yake yanayomwendea mwanadamu. Lango la kipindi cha kiangazi, Mungu anapitisha lango hilo kwa makusudi, ni muda. Lango la muda ambao umegawanyika kwa siku, Mungu ameugawa, anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza, ikawa usiku. Kwa nini amegawagawa hivyo? Mungu amegawagawa hivyo lango la muda ili atumie kuratibu na kupanga yale mambo ambayo anataka yamjie, yampate, yamtokee mwanadamu. Unaweza ukasema ninaamka asubuhi. Sio wewe unayeamua kuamka. Unatii lango la muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wakikuta unaingia kulala asubuhi, ukaambia saa 2 kamili, wanasema jamani naharakisha hapa, nataka niende kulala, najiandaa kulala. Watu wanashangaa, wanasema unaenda kulala asubuhi? Jamani, si naenda kulala. Wanakushangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeenda kinyume na lango la muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo muda ni lango ambalo Mungu anatumia kuratibu, kupangilia mambo ambayo anataka yatokee kwa mwanadamu. Mwanadamu akienda kinyume na muda, hata wanadamu wenzake wanamshangaa.
Sema, hey, wewe unapanda mahindi wakati mvua zimeisha. Si watu watakushangaa?
Amina.
Jamani, si nimeamua kupanda shamba la kwangu, mbegu ya kwangu. Nasema sio muda wa kupanda. Jamani, nimeamua kupanda. Kwa nini wanakushangaa? Kwa sababu umetofautiana na lango la muda ambalo Mungu analitumia kwa ajili ya kupitisha mambo anayotaka yawapate wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kumbe tunatakiwa kujifunza kuthamini lango la muda. Muda, muda. Waswahili wakasema muda ni mali. Kwa nini wanasema muda ni mali? Kwa sababu walijua kwamba mali haziji kwa mwanadamu pasipo kupita kwenye lango la muda. Hata kama wao hawakulitazama kiroho, ukiwauliza au wahenga wanaoitwa wahenga hawakulitazama kiroho, wakasema tu muda ni mali. Wengine wakasema ukienda usingizi sio usipojali muda sio na nini. Lakini ukiwauliza, kwani mimi nikienda nikafanya kazi zangu usiku kuna shida gani? Alafu nikalala mchana. Wanakuambia sio utaratibu. Kwa nini? Kwa sababu lango, muda ni lango ambalo Mungu ameliachilia ili aratibu vitu vije kwa mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kumbe muda ukiukabidhi kwa Mungu, muda uliopewa na Mungu ukiukabidhi kwa Mungu ili Mungu akupe cha kufanya ndani ya huo muda, ule muda unakuzalia matunda. Mhubiri 3 mstari ule wa kwanza, neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Haleluya.
Amen.
Kwa kila jambo, hajasema jambo moja, amesema mawili. Hamna bwana, itakuwa ni mambo ya muhimu tu, itakuwa ni mambo ya burudani tu, si ndio?
Ni kwa kila jambo.
Kwa kila jambo, hata kuumwa,
Ni kwa kila jambo.
hata kuua.
Ni kwa kila jambo.
Kwa kila jambo kuna majira yake. Kumbe kuna mambo yanatokea ni mabaya, ni kweli wewe unaiona ni mabaya, lakini yamefungwa kwenye lango la muda. Nimesema muda ni lango, muda ni lango, lango ambalo nyumba yoyote kama mlango haujafunguka, hiyo nyumba hautaingia. Ukilazimisha watasema amevunja, amevunja, huyo ni mwizi, ni jambazi, amevunja. Kwa nini? Kwa sababu muda haukufika wa kufungua lango. Lango linapofunguka sasa ndipo ambapo watu na vitu huingia ndani ya nyumba. Lango la muda wako na muda wangu likifunguka lile lango, habari ya kwamba nini kimekuja kwenye maisha yako ni baraka gani, wewe isikusumbue, kwa sababu umeheshimu lango. Haleluya.
Amen.
Umeheshimu lango. Kwa kila jambo, anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Chini ya mbingu. Sisi hapa tuko chini ya mbingu. Hata kama ukitaka usitake, unampenda kiasi gani Rais Samia, ni majira yake. Yakiisha hata kuwa rais. Ni ngumu kusema hivyo eh? Hata kama unampenda vipi mzazi wako, ni majira yake sasa hivi anaishi. Saa ya Bwana ikifika, hata kuwa mzazi wako mtamuita marehemu baba, marehemu mama. Kwa sababu lango la muda, amesema kwa kila jambo, kwa kila jambo kuna majira yake. Kuna majira ya kuitwa mtoto, kuna majira ya kuitwa kaka, kuna majira ya kuitwa dada, kuna majira ya kuitwa mama, kuna majira ya kuitwa bibi, kuna majira ya kuitwa babu. Kwa kila jambo kuna majira yake. Lakini hebu rudi kwenye majira ya mambo yako na mipango yako. Umepanga mambo mengi, ni kweli kabisa. Unayo mambo mengi uliyopanga kwenye maisha yako yatimie mwaka huu. Hebu rudisha sasa somo hili kwenye mambo yako. Akasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Hata yakipandwa mazuri kiasi gani, kuna wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kuna majira. Kuna kitu Mungu anataka kutufundisha hapa. Kuna kitu Mungu anataka kutufundisha kwa habari ya maisha yetu, sio kwa habari ya neno lililopo kwenye Mhubiri. Hili ni neno ambalo linatufungulia tu mlango wa kujua kwamba ni kweli kabisa haijatokea kwenye maisha yangu, sio majira yake, sio muda wake. Ni kweli kabisa nilitamani kwamba mwaka huu usipite, ni kweli kabisa nilitaka hiki. Mungu anajua kwamba huyu nikimpa hiki anachotaka kwa majira haya na muda huu nitampoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza ule mstari wa 4, anasema hivi: wakati wa kulia na wakati wa kucheka, Kumbe ukicheka sio kwamba umeamua wewe, ipo kwenye ratiba ya Mungu. Nimesema muda ni lango ambalo Mungu analitumia kuratibu na kupanga mambo gani yampate mwanadamu. Anasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kumbe nikicheka sio mimi nimeamua, ni muda ambao Mungu ameratibu jambo hili la kucheka linipate. Nikilia sio mimi nimelia nimeamua, ni kwa sababu Mungu ameratibu, amepanga, mbingu zimepanga kwamba huyu mtu muda huu atalia, ili iwe nini? Kazi yako ni kurudi kwa Mungu sasa, kwamba kwa nini mimi machozi yamenitoka? Kwa nini mimi nimepitia jambo linaloumiza? Kwa nini nimepitia kipindi kigumu? Kwa nini kipindi hiki? Ili upate majibu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Mungu hawezi kutoa tu jambo bila sababu. Kwa sababu lango la muda limetumika. Limetumika kwa sababu gani? Hakuna bahati mbaya kwake. Haleluya.
Amen.
Aha. Akasema wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka. Wakati wa kuomboleza upo na wakati wa kucheka upo, lakini ni lango. Lango ambalo Mungu mwenyewe amelifungua ili apitishe mambo ambayo anataka yamtokee mwanadamu aliyemuumba yeye mwenyewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Anasema hapana, mambo mengine yanatokea tu Bwana, sio mpango wa Mungu, haiwezekani. Nataka nikwambie hivi, yote yanayotokea ni mpango wa Mungu, isipokuwa shetani anaweza kutumia akili yake ya ujanja na uharibifu akaiba maarifa haya na akayafanya yatokee kwenye maisha ya mtu, kwa sababu shetani hana alichoumba. Shetani hajaumba kiumbe chochote, wala hajaumba muda, wala hajaumba hata dakika moja. Kwa hiyo anachofanya, anaiba kwa kutumia ujanja ujanja, anaiba, anabadilisha zile ratiba. Kwenye dini huko utasikia katoto ka miaka 12 kamekufa, wanasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake litukuzwe. Sio kila mahali ni pa kumtukuza Bwana. Shetani ametumia lango hilo la muda, ameiba, akaleta uharibifu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba huyu mtoto akiruhusiwa akakua, atakuwa ni mtu mkubwa sana, ataharibu ufalme wa giza. Shetani anakimbizana na haribu lile lango la muda. Kwa nini anaharibu lango la muda? Kwa sababu kuna watu waliotakiwa wasimame katika zamu yao, waombe na kuweka misingi na kuzungushia ukuta wa moto, hawakufanya hivyo. Mungu anasema mnapotea na kuangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, mtu mmoja aligundua jambo moja hapa. Wacha tupite kwenye Mhubiri. Mhubiri hiyo 3:1-8 utaendelea kusoma. Kinachohitajika ili muda wako uzae matunda ya Mungu ni lazima uombe kwa imani. Ni lazima usimame kinyume na mharibu muda. Haleluya.
Amen.
Yupo anayeharibu muda. Jamani, muda si tumesoma? Tumesema muda ni lango ambalo Mungu analitumia ili kuratibu na kupanga mambo gani yampate mwanadamu. Okay, umeamka leo asubuhi. Kwa nini hukuamka saa 6 usiku ukaja kanisani? Kwa sababu Mungu hakupanga hivyo. Lakini kwa nini mtu anaamshwa saa 6 usiku akiwa anaumwa hoi, anabebwa anapelekwa hospitali? Kwa sababu adui ameharibu, adui amebomoa, adui ameteka yale mamlaka yaliyopo ndani ya muda kwa sababu za kibinadamu ambazo tumeziingiza. Biblia inasema hivi, usimpe adui nafasi. Haleluya.
Amen.
Kumbe anayempa nafasi ni nani? Mimi na wewe. Hata kama ni ngumu. Yaani shetani haji mpaka umempa nafasi. Yaani shetani hanirogi mpaka nimezembea nikampa nafasi. Unajua sauti hii inafika huko, nafikia hadi wachawi. Yaani nawaambia hivi, hawanirogi kwa sababu sijawapa nafasi. Haleluya. Kwenye lango la muda unaomba kwa imani ili muda wako umilikiwe na Mungu. Yaani lazima ujue na utambue kuyamiliki malango ya muda hata kama ni miaka 3 ijayo mbele. Ukikaa katika uwepo wa Mungu utagundua kuna mambo mengi sana yametokea kwenye maisha yetu, ni kwa sababu wakati tuliotakiwa kumiliki ule muda hatukuumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Yohana, ni lini umemwambia Mungu nataka nikiwa na miaka 40 mwezi wa kwanza Kitokee hiki, mwezi wa pili, wa tatu mpaka wa 12. Ukizembea, usipopangilia, adui anakuja anapanda cha kwake katikati. Okay, Aneti hapo hana mtoto. Hajasema chochote kwamba anataka mtoto wake wa kwanza awe nani, wa pili awe nani, wa tatu awe nani. Kwenye lango la muda, adui anaenda anateka lile lango la muda, anapanda mbegu yake. Yesu asifiwe.
Amen.
Nikamwambia mtu mmoja hivi, nikamwambia mimi huwa mara nyingi sana siulizagi kama ni mtu ambaye nilimuona akiwa mjamzito, hasa wale wa karibu, siulizagi akienda kujifungua amejifungua mtoto gani. Unaweza kuona ni kitu cha ajabu, kwa sababu ni naye ambaye ananipa taarifa. Ananiuliza, mzee, hivi huyu anakuja nani? Anakuja huyu. Ah, sawa. Ila ni ngumu sana kwenda kuambia wanadamu, maana wanachoamini, wanaamini uchawi una nguvu kuliko Mungu. Wanasema huyo ni mchawi huyo, bila shaka huo ni uchawi. Hapana. Rafiki yangu mmoja wa karibu sana akaja akaniambia, aisee, unajua nilikuwa natamani sana, nimeanza na mtoto wa kike, sasa nilikuwa natamani afuate wa kiume. Sasa sijui huyu anayekuja atakuwaje. Nikamwambia, kwani ulimuomba Mungu nini? Akaniambia. Nikamwambia, kwa hiyo unaamini nini kinatokea? Akaniambia, sasa najua brother wewe unaonaga, unaonyeshaga sijui. Nikamwambia okay, sawa. Nakujibu. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini sikumjibu saa hiyo hiyo? Angenipa mimi utukufu. Ikaacha ikapita kama miezi miwili, nikamwambia hivi, uhakikishe unaandaa mazingira mazuri ya kumlea mtoto wa kike. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtoto angezaliwa angesema huyu mtu si amemuona. Mungu alisema kabla, alitangaza mwisho tangu mwanzo. Alafu uone sasa, hakuamini. Akakaa alipozaliwa akaja kuniambia, sasa brother, tumepata mtoto wa kike. Nikamwambia, unaniambia mimi au mimi nikwambia kwamba umejiandaa? Vinahusiana nini? Kwa sababu lango la muda linatakiwa ulimiliki wakati msingi unawekwa. Haleluya. Sikiliza mtu mmoja katika Yakobo 5 ule mstari wa 16 na 18. Wacha tujifunze kitu kimoja hapa. Kwenye lango la muda, mtu wa Mungu ana uwezo wa kufanya maamuzi na akayabadilisha maamuzi ya watu wengine wote kwenye lango la muda. Haleluya. Anaweza. Yakobo. Kumbe shemasi pale amepewa kazi nyingine. Nataka kusema vijana wanatakiwa wasome Biblia haraka haraka. Mtumishi akiwa madhabahuni anatakiwa awe na watu wanaosoma neno haraka haraka, wanaomsomea maandiko, wanafunua haraka haraka. Haleluya. Lango la muda. Uombe kwa imani. Swala la muda ni jawabu kutoka kwa Bwana. Swala la muda ni jawabu kutoka kwa Bwana. Swala la muda ni jawabu kutoka kwa Bwana. Watu wengi sana wanaamini kuishi miaka mingi ni mpango wa Mungu. Watu wengi sana wanaamini mtu kutokufa kabla ya wakati ni mpango wa Mungu. Lakini Mungu haangalii huo muda unaoishi, anaangalia kusudi lililopo ndani ya huo muda. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Si kama kuna mtu ameelewa hiyo tofauti kwamba mwanadamu anatamani aishi miaka mingi kwa sababu anaamini akiishi miaka mingi ni Mungu amembariki, ni Mungu amemlinda, ni Mungu amempa uhai. Ni kweli kabisa, lakini Mungu hahesabu miaka kama tunavyohesabu. Anaangalia kutimia kwa kusudi aliloliweka ndani ya huo muda. Mungu akasema miaka 1000 ni sawa na siku moja, na siku moja ni sawa na miaka 1000 ukikaa ndani ya Bwana. Maana yake nini? Mungu anatafuta kuangalia kutimia kwa kusudi. Alikuweka uishi miaka 50, uishi miaka 80, uishi miaka 120, uishi miaka 500, umetimiza kusudi lake. Mtu mmoja anaitwa akatembea na Mungu miaka mingi, zaidi ya miaka 300 na akampendeza Mungu. Sikiliza hii Yakobo 5 ule mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuomba mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu, anatuambia hilo jambo la kwanza, na tuombe sana. Na anasema kuomba kwake mwenye nguvu, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Sikiliza habari ya muda. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, yaani kama sisi, alikuwa na miguu na mikono kama sisi. Akiomba kwa bidii, huyu mtu ambaye anaomba kwa bidii tunafananishwa sasa na Eliya. Sikiliza, huyu mwenye haki akiomba kwa bidii na kurudisha 17. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Watu wanaliangalia tendo la kuto kunyesha kwa mvua. Eliya alifunga lango la mvua kwenye swala la muda, kwa sababu kama angefunga mvua isinyeshe kiangazi, watu wangesema tu ni kawaida, si ndio? Kama angefunga msimu mmoja tu akasema ni ukame tu umetokea, si ndio? Lakini alikiuka utaratibu wa muda, kwamba muda huwa kawaida, mvua haiwezi kukaa mwaka mzima haijanyesha. Itakaa miezi 6 ni kweli, itakaa miezi 8 tutasema mvua imechelewa, itakaa angalau hata miezi 9 tutasema mvua imechelewa, ukame umezidi. Eliya alikiuka utaratibu wa muda, na Mungu alidhihirisha kwamba lango la muda kwa habari ya kuwepo kwa majira ya masika na kiangazi yanaweza kubadilika kwa sababu ya maamuzi ya Mungu, kwa sababu hilo ni lango la muda, na muda ni lango ambalo Mungu anaitumia kuratibu mambo yake na kuamua nini kiwapate wanadamu. Mwenye haki wake akaomba, mvua haikunyesha kwa miaka 3 na miezi mingapi jamani? Na miezi mingapi? Tuko pamoja kweli?
6.
Mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3 na miezi 6. Sema miezi 6.
Miezi 6.
Miaka 3 na miezi 6. Wakati nchi haikulaaniwa na Eliya, wala hakuifunga isizae. Yeye alifunga mvua, kwa sababu kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya lango la majira ya masika na lango la majira ya kuzaa kwa mimea ya nchi. Kwa Mungu alipofunga lango moja, halikuruhusiwa lango jingine kufanya kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuomba kwake mwenye bidii. Kuomba kwake mwenye bidii, mwenye haki wa Bwana alipoomba kwa bidii. Hebu leta shida ile ile ambayo watu waliipata ya mvua kutokunyesha, ilete kwenye maisha yako. Watu wengi sana wapo kwenye majira ambayo lango la marafiki kuwakaribia limekatika. Lango la kunyesha kwa baraka zinazotoka kwa watu limekatika, limenyamaza. Lango la kusalimiwa na watu kwenye simu, kupigiwa simu, kutumiwa message limekatika. Lango la muda, nakwambia ni lango la muda, ni lango la muda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inawezekana kabisa upo kwenye uzao ambao si watu mnaopewa heshima sana kwenye mtaa. Ni lango la muda. Lakini neno la Bwana linasema nitatokeza chipukizi jipya katika malango ya Yese, katika familia ya Yese, katika ukoo wa Yese, katika familia ya Yese litatokea chipukizi jipya huko. Haleluya.
Amen.
Baada ya muda kufika, muda utafika. Mungu akaongea na Ibrahim, akamwambia katika kukubariki nitakubariki, na katika kukuzidisha nitakuzidisha, utakuwa baba wa mataifa mengi. Lakini wakati wa Ibrahim alikuwa hana hata mtoto mmoja, hata wa kusingiziwa. Hebu jaribu kufikiri Ibrahim kama alikuwa mtu wa imani namna ile, alimwelewaje Mungu? Sasa mzee, yaani mimi ndo unaniambia nitakuwa baba wa mataifa yapi sasa? Na uzee ndo huu umefika, umri umekwenda, nguvu zinaisha. Mungu alifunga zile baraka za Ibrahim ndani ya lango la muda. Haleluya.
Amen.
Ndani ya lango la muda kulikuwa na hazina za Ibrahim. Ndani ya lango la muda kulikuwa na baraka za Ibrahim. Ndani ya lango la muda kulikuwa na watoto wa Ibrahim. Ndani ya lango la muda kulikuwa na nyota ya Ibrahim iliyopata kibali. Ndani ya lango la muda kulikuwa na akina Isaka waliozaliwa, ambao walizaliwa ndani ya lango la muda. Haleluya.
Amen.
Ndani ya lango la muda wako iko baraka ya Mungu. Ndani ya lango la muda wako iko nyota ambayo Mungu ameiachilia ije kwako. Ndani ya lango la muda ziko neema ambazo Mungu ameachilia kwako. Ndani ya lango la muda. Haleluya.
Kwa nini watu hawatetereki? Wenye imani wa Mungu hawatetereki kwa sababu wanajua ndani ya lango la muda ziko baraka zinazokuja. Palilia tu, palilia tu ile mipango yako ndani ya muda, palilia tu yale ambayo unatamani yatokee. Endelea tu kumwambia Mungu, ninajua wewe ni mwaminifu, huu mwaka umepita sawa, huu mwaka unaenda sawa. Ninachokipinga kusitokee mpango wa adui ndani ya lango la muda wangu. Ndani ya muda wangu kusitokee mpango wa adui, ndani ya ujana wangu kusitokee mlango wa adui, ndani ya uzee wangu kusitokee mlango wa adui, katika maisha yangu yote kusitokee mpango wa adui, kwa sababu mimi ninachokikataa ni adui kupanda mipango yake kwenye mipango ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Mimi sijui habari ya kuchelewa au kuwahi, maana Mungu akasema yeye ni Mungu asiyechelewa wala asiyewahi, lakini una mamlaka ndani ya muda. Maanake walio wa kwake, amesema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii kwafaa sana. Haleluya.
Amina.
Ni kweli kabisa Mungu aliandaa kwamba atakubariki baada ya miaka 50 ya kuishi kwako, lakini una sababu za kwenda mbele za Mungu na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, na wewe unafaa kwenda mbele za Mungu na kumwambia mzee, sasa ni kweli kabisa sipingani na wewe, lango la muda ni mali yako kweli kabisa, lakini mzee, naomba sasa tusogeze. Hii mvua ilikuwa inyeshe mwaka huu, ni kweli kabisa. Huyu mtumishi wa Mungu akasema hapana, hawa watu ninavyowajua hawatakuheshimu wala hawatakutii, lazima hii mvua inyamaze. Haleluya.
Amen.
Mvua inyamaze, mvua ikutii wewe Mungu, ili hawa watu wakuheshimu. Lango la muda. Ukija Tanzania sasa hivi watu wamekazana, wanaombea uchaguzi, wanaombea wapite viongozi wazuri, wanaombea, wanaomba, wanaomba, wanaomba. Lakini je, kwenye lango la muda uliweka mipaka ya uharibifu na wema wa Mungu uonekane? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mtu mmoja nikamwambia, ni rafiki yake na mtu na mgombea fulani hivi. Huyo mgombea ni mbunge, sitataja jimbo lake maana mnamfahamu. Ni mbunge na alikuwa mbunge katika awamu hii iliyopita. Nikamtumia message, nikaona kimya. Nikampigia akawa apokee, nikampigia tena akawa apokee. Nilikuwa nimepokea ujumbe wake. Baadaye mpambe wake akanitafuta wiki mbili nadhani au tatu zilizopita. Akaniambia, "Ise, yaani mheshimiwa, sasa hivi kuna mambo hayako vizuri, naomba utuombee." Nikamwambia muambie, ukipata nafasi muambie kwamba nimemtafuta amekaidi kunitafuta. Ila niliyoonyeshwa juu yake atafute popote ambapo anaweza kumtii Mungu na kumuonyesha Mungu ili Mungu amuonyeshe ukweli na uhalisia. Haleluya.
Amina.
Unajua ni ngumu sana mtu akiwa mkubwa alafu wewe ni mdogo alafu unamwambia unakoenda utapotea. Sio kama unanielewa. Ni ngumu sana ukiwa maskini kumwambia tajiri kwamba matumizi ya pesa zako yatakuua. Ni ngumu sana kumwambia mwenye cheo kwamba matumizi ya cheo chako yanaenda kukuangamiza. Ni ngumu. Haleluya.
Amina.
Lakini kwa sababu ninaheshimu lango la muda, nilipomwambia mpambe wake nikamwambia muda si mrefu huyu mtu atanitafuta, lakini kwa maumivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Juzi nikakuta miss call ya mojawapo ya mpambe wake. Bahati nzuri sikuipokea. Sikuipokea sio kwamba nilikuwa sitaki kuipokea, nilikuwa kwenye maombi. Nilipomtafuta baadaye hakupokea. Lakini nataka nikwambie hivi, lango la muda, wana wa Mungu wanapewa ishara na miujiza kwa kuangalia muda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa Mungu wanaambiwa yajayo, wanaambiwa yale yajayo. Mungu aliniambia kitu kigumu sana, ananiambia huyu muda wake wa kukaa kwenye nafasi umetosha. Bwana Yesu asifiwe. Sio habari ya una pesa kiasi gani. Lango la muda likikukubalia litakukubalia, na lango la muda likikukatalia litakukatalia. Lakini unayo mamlaka kama mwenye haki wa Bwana, ambaye anasema mwenye haki wa Mungu kuomba kwake kwafaa sana akiomba kwa bidii. Maana akiomba kwa bidii anaenda kupokea, akiomba kwa bidii anaweza kubadilisha, akiomba kwa bidii anaweza kugeuza yale yaliyopangwa na adui, akiomba kwa bidii anaweza kupindua ile mipango ya shetani, akiomba kwa bidii anaweza kuleta hatua mpya katika maisha yake, akiomba kwa bidii anaweza kuleta ushindi kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu anatakiwa kuomba kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Yako maombi mengine ni magumu. Niliwaambia siku moja hapa, kuna wakati nikawa namwambia Mungu, kwa mfano niliyouona kwa mtu fulani akiwa na fedha na akateseka sana, ninaomba kwanza unifundishe namna ya kuishi na fedha.
alafu baadaye unipe kwa muda wako utakavyopenda. Ni maombi magumu, kila mtu anapenda pesa. Lakini kama wengi wameingia kwenye hilo lango na wakaangamia, kwa nini usikae na Mungu mkakubaliana kwa lango la muda kwamba muda wangu nitakapokuwa na umri huu sitaki kupitia shida kama za yule? Unawaona tu wazee wengine wamechoka, wanateseka, wanaumwa, wengine kisukari, wengine nini. Umemwambia Mungu kwa lango hilo la muda kwamba muda wangu utakapofika nikiwa na umri kama wa yule anayeumwa kisukari, naomba nisiumwe kisukari. Umemwambia muda? Au unasema yamempata ya kwake atakoma? Hapana. Unaweza kuona watu wengi sana wanaingia kwenye lango la muda lenye maumivu mengi, lakini umeliandaaje lango lako la muda? Umeandaaje hilo lango la kwako? Umeandaaje hiyo kesho yako? Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii, akiomba kwa bidii kwafaa sana. Kwa hiyo mwenye haki yeyote aombe kwa bidii na anaambiwa kwafaa sana. Neno la Mungu katika Warumi 5 ule mstari wa kwanza mpaka wa sita wanaoandika, unaweza ukaliandika hilo neno la Mungu la Warumi 5 mstari wa kwanza hadi wa sita. Lakini pia unaweza ukaandika neno la Mungu katika kitabu cha Ayubu 22 mpaka 24. Ayubu 24 mstari wa 22 mpaka wa 24. Ayubu mlango wa 24 ule mstari wa 22 mpaka 24. Lakini pia Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6 mpaka wa 11. Yesu Kristo hakupaa kwenda mbinguni nje ya muda. Haleluya. Hakuondoka nje ya muda. Hata wewe pia mipango yako ipo ndani ya muda. Wacha nikusomee Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 1. Mitume 1 ule mstari wa 6 hadi wa 11. Mitume 1, Matendo ya Mitume 1 mstari wa 6 hadi wa 11. Tutasoma tu mistari michache na Roho wa Mungu atatusaidia. Matendo ya Mitume 1 mstari ule wa 6 hadi wa 11. Yesu hakuondoka kabla ya majira yake. Anasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Wakati huu, muda huu, wanauliza habari ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Wanauliza habari ya majira. Wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Ni wakati huu, ni sasa hivi? Wanamuuliza habari ya muda. Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira. Kazi yetu si ni kumwomba tu Bwana wa vyote. Sio kazi yako kujua wakati. Ilikuwa ni jibu gumu sana. Jibu gumu sana kwa watu wa wakati ule. Anasema Baba aliyeweka katika mamlaka yake mwenyewe. Baba aliyoweka katikati ya mamlaka yake mwenyewe. Kumbe mamlaka ya muda haya Baba wa mbinguni ameweka ndani ya mamlaka yake mwenyewe. Habari ya muda si mali ya mwanadamu, ni Mungu ameweka kwenye mamlaka yake. Sasa ukitaka mabadiliko kwenye muda, unatakiwa umwendee sasa Baba, umwambie kwenye muda huu najua umepanga mambo yako mengi, ninajua umenipangia baraka za muda huu, lakini naomba e Bwana ubadilishe majira na nyakati, ubadilishe, maana mamlaka ya kubadilisha yako kwake. Haleluya. Kwa nini unamwendea yeye? Unamwendea yeye maana ndio mwenye mamlaka. Ukitaka vitu vilivyopo chini ya mamlaka ya rais, unaenda kwa rais. Ukitaka vitu vilivyo chini ya mamlaka ya mkuu wa wilaya, unaenda kwa mkuu wa wilaya. Lakini likimzidi atakwambia hili liko nje ya mamlaka yangu. Swala la muda liko kwenye mamlaka ya Bwana Yesu. Na Yesu naye akasema hapana, na mimi nanyenyekea tu kwa Baba aliye mbinguni, maana haya mambo hayako ndani ya uwezo wangu, ni ya kwake aliye juu. Haleluya. Sikiliza mstari wa 7. Akasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote Na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kumbe subiri majira. Majira yanatoka wapi? Yanatoka kwa Mungu. Lakini akiisha kuajilieni ndani yenu Roho Mtakatifu. Siku hizi watumishi wa Mungu wanapuuzwa puuzwa hivi. Yesu atusaidie. Wanapuuzwa puuzwa hivi. Wengine manabii wanatoa habari ya unabii wa nchi, wanapuuzwa hivi. Wengine inawezekana hata wanaonekana ni wachochezi, wanapuuzwa hivi. Watumishi wa Mungu. Lakini nataka nikuambie, kwa sababu habari ya majira na muda na nyakati yako mikononi mwa Mungu, Mungu atawaambia watu wake. Na akisha kuwaambia watu wake, wataliambia taifa, wataiambia familia, wataliambia kanisa. Hawatamwacha hata mmoja, watasema. Bwana Yesu atusaidie. Wakisha kusema, habari ya kupuuza ni ya kwako. Mwinjilisti ananielewa. Ukisikia sasa hivi watu wengi sana wanapaza sauti, wanasema habari ya majira, wanasema haya ni majira ya hatari. Mtu mmoja nikasikia anasema waliopo madarakani na watakao kuwepo madarakani wanajulikana kwenye ufalme. Je, tumeomba wale waliotoka kwa Mungu au tunataka wa kwetu? Ukionekana mtumishi wa Mungu na wewe unaenda kusikiliza kampeni, nitakushangaa sana. Yaani unaenda kusikiliza kampeni ili umchague mtu. Si watakuja hata wa uongo? Si urudi kwa mzee mwenye nao, maana yeye anawajua. Swala la 2025 mpaka 2030 Mungu anajua nani atakaye kuwepo. Hakija ambaye sio mpango wake utaona kama tadumu. Hata dumu, kwa sababu ni nje ya mpango wake. Habari ya wewe umekasirika au umefurahi utajua mwenyewe. Utajua mwenyewe. Huwezi kusema oh, Mungu tulikuomba. Hukumuomba Mungu wewe, acha uongo. Ulisikiliza kampeni na ukapewa na kitenge na kanga na ukapewa na kofia na t-shirt. Unataka kumsingizia Mungu, oh Mungu, Mungu ikiwa ni mpango wako, tunaomba mpango wako. Kwa nini umuombe Mungu saa ya maumivu? Majira, kila jambo lina nyakati. Haleluya. Yesu akamwambia habari hiyo ngumu, lakini sikiliza. Anasema mtapokea nguvu na mtakuwa mashahidi. Nguvu ya Mungu ikimshukia mwinjilisti sasa hivi akawa shahidi mwaminifu kwamba jamani, CFC Moshono nimeonyesha kwamba mwezi wa 11 kutakuwa na mkutano mkubwa hapa, mjiandae. Mkipuuza, nguvu ya Mungu itakuwa imeshamaliza kazi yake kwa shahidi mwaminifu. Mtakuwa mashahidi Yerusalemu yote na Samaria yote, mtakuwa mashahidi, Mungu anasema. Kwa sababu gani? Masuala ya muda alisema muyaache kwa Mungu, na mkitaka kujua habari zake muulize Mungu. Sikiliza mstari wa 9. Anasema akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Wingu likampokea kutoka machoni pao Yesu Kristo. Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake juu mbinguni, muda ulipowajia au muda wake ulipotimia, tazama watu wawili wakasimama karibu nao. Hao walikuwa ni malaika wenye nguo nyeupe. Wawili wakasimama karibu yao. Ni muda ulikuwa umefika. 11 anasema, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Atakuja jinsi hiyo hiyo. Sasa itakuwaje? Muda. Wewe usipingane na muda, ni masuala ya muda. Muda utafika, muda utasema, muda utaamua, muda utapanga. Mtu mmoja akasema hakuna mwalimu mzuri kama muda. Hakuna mwalimu mzuri kama muda. Waambie tu watu ukweli, muda ukifika wataelewa tu. Hakuna mwalimu mwaminifu kama muda. Muda ni mwalimu mwaminifu sana. Angalia sasa hivi mambo mengi yanayoendelea yanatisha. Yanatisha. Yaani mtu akipitia wakati mgumu watu wanamtenga. Yaani upendo wa watu umehamia kwenye vitu kabisa waziwazi. Ukifilisika ulikuwa na biashara, ulikuwa unatembelewa, ukifilisika hawakutembelei tena. Ulikuwa na cheo, ulikuwa unapendwa na ndugu, ukiwa huna wanaondoka. Wengine hata wapendwa kabisa waliokuwa pamoja kanisani wanamtenga mtu, hawamjali tena. Hata uone wakifunga safari wakisema huyu mtu alipokuwa navyo tulikula naye, ngoja tukusanye hiki na hiki na hiki tuende tukamuone tukamsalimie. Hamna. Kwa nini? Kwa sababu wamemwangalia adui, hawajaangalia muda. Kwamba kumbe wakati unapanda mlima ni majira ya Mungu.
Itakapofika saa ya kuvuna kwako, watatamani kuwa karibu na wewe, lakini hawataweza tena, kwa sababu Bwana wa muda atakuwa amebadili muda na amebadili na matumizi ya muda wake. Haleluya.
Amen.
Wacha tumalize na Wakorinto wa kwanza 6 ule mstari wa 11 hadi wa 19. Ni mistari mingi kidogo, lakini ukaisome kwa muda wako ukajue namna ambavyo Mungu anatumilikisha vitu ndani ya muda. Mungu hamilikishi muda kwa mtu, anamilikisha vitu ndani ya muda. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kusema nina muda, wewe huna muda. Unapewa tu kipande kidogo ili angalau ukitumie vizuri, ukikitumia vibaya shauri yako. Ndani ya muda wa Mungu kuna siri nyingi. Anatuonya, anasema, bali wewe mtu wa Mungu uyakimbie mambo hayo ukafuate haki, utauwa, imani, upendo, saburi, upole. Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayehifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele za Pontio Pilato. Yesu Kristo ndani ya muda. Tunafundishwa habari nzuri ndani ya muda. Tulinde ndani ya muda, tulinde imani ndani ya muda, tulinde upendo ndani ya muda, tulinde haki ndani ya muda, tuwe wapole ndani ya muda. Muda upi? Ule ambao tumepewa kuishi mbele za Kristo Yesu. Haleluya.
Amen.
Mbele za Kristo Yesu. Tutaendelea na mistari hiyo. Kristo anatuonesha uaminifu wake, jinsi ambavyo alikuwa anaonya wakati ule, anaonya nyakati hizo, anaonya kwa uaminifu, anaonya kwa upendo, anawaonya na kuwakaripia kwamba nyakati zitabadilika. Nyakati zitabadilika, muda utabadilika, majira yatabadilika. Kaeni katika njia yake, kaeni katika pendo lake, kaeni katika upendo wake, kaeni katika kumpendeza yeye, kwa sababu ndani yake kumefichika thamani ya muda. Ndani yake kumefichika thamani ya muda. Korinto wa kwanza tena mstari ule wa 6, mlango ule wa 6. Ningewasomea maandiko kadhaa kadhaa. Kwanza 6, ule mstari wa 18. Haleluya. Basi nitaacha huo mstari, tutasoma mistari michache kwa sababu ni mstari mrefu kidogo, naanzia 11 mpaka 19 kwa sababu ya majira yetu na muda wetu. Yesu alikuwa ni mwaminifu kwetu. Alikuwa ni mwaminifu asiyeweza kueleza ule uaminifu wake. Anasema Korinto 10 mstari ule wa 12 anasema, kwa hiyo anayejidhania ya kuwa amesimama na aangalie asianguke. Anayejidhania ya kuwa amesimama na aangalie asianguke. Haleluya. Angalia asianguke kwa sababu gani? Kwa sababu umesimama leo, lakini majira yanaendelea. Ipo kesho inayokuja iliyobeba siri nyingi, iliyobeba mambo mengi yaliyofichika ndani ya muda. Ninakusihi, haijalishi unapitia nyakati za namna gani, endelea kumtegemea Mungu mwaminifu, ambaye ni kiongozi mwaminifu, ambaye ni baba mwaminifu, ambaye ni rafiki mwaminifu. Ndani yake ameficha hazina ambazo zimefichwa ndani ya muda. Inawezekana kabisa upo kwenye majira magumu. Inawezekana kabisa upo kwenye majira ya kiangazi. Inawezekana kabisa upo kwenye majira ya upepo kuvuma. Inawezekana kabisa upo katika majira ambayo unapanda. Lakini nataka nikuambie majira ya kuvuna yapo na majira ya kuvuna yanakaribia. Na wewe mtegemee Yesu, mtegemee yeye aliye mwanzilishi wa safari yetu, kwa sababu ndani ya majira yake mazuri atatupatia ile haki yetu ndani ya wakati unaompendeza yeye. Haleluya.
Amen.
Atatupatia wakati ambao anaupenda yeye. Nimesema lango la muda ni lango ambalo Mungu analitumia ili kupitisha, kuratibu Na kuidhinisha vitu vimfikie mwanadamu. Je, lango la kujiliwa kwako ni lipi? Endelea kumsihi Bwana wa wokovu wetu, endelea kumsihi Bwana wa mavuno, ili atufikishe kwenye lango la muda lililojaa baraka tele katika jina la Yesu. Amen.
Amina.
Tuombe. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu, e Bwana. Umetufundisha kwa habari ya muda na nyakati kwamba tukutegemee wewe, tukutumaini wewe, maana ndani ya kila jambo tunalolitamani umeweka majira na wakati wake. Sante Mfalme mwema kwa ajili ya somo hili. Sante Bwana kwa kutufundisha habari hizi kwamba tuendelee kukutegemea wewe Yesu Kristo, hata kama ni nyakati ngumu tukutegemee wewe, hata kama ni nyakati zilizojaa maumivu tukutegemee wewe, maana ndani ya muda uliopanga mambo yote yatabadilika na mambo yote yatakuwa mazuri. Lakini tazama e Bwana, inawezekana kabisa Yesu Kristo, mtoto wetu uliotuandalia tumzae ni mtoto ambaye Bwana ulituandaa tumzae tukiwa wazee kama Ibrahim. Ninakuomba Yesu Kristo ubadilishe hayo majira e Bwana na huo muda e Bwana, tupate huyo mtoto mapema. Inawezekana mtoto ni maisha mazuri, inawezekana mtoto ni utumishi mwema, inawezekana mtoto wetu tunayemkusudia e Bwana ni mavuno mazuri, inawezekana kabisa mtoto tunayemtumikia e Bwana ni nyimbo na uimbaji mzuri. Yesu Kristo wa Nazareti, na kuomba Mtakatifu, wainue watumishi wako waombe na kuamini katika imani yao kwamba wewe utatenda sawasawa na wao. Tazama e Bwana, mtumishi wako aliomba mvua isinyeshe, naye hakunyesha e Bwana, ilimtii, si kwa ajili yake, bali ni kwa ajili ya imani ambayo alikuwa nayo ndani yake. Umesema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Yesu Kristo nakushukuru, maana utatujaza, utatufanya kuwa waombaji tena. Tutaomba e Bwana kwa bidii katika jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo, mwamba wetu na mwokozi wetu. Amen.
Amen.
Amen. Karibu mwinjilisti wetu